Hello, hello guys. So mbona tu venye airport tumekuwa, the situation venye imekuwa hapo. So ilibidi tu tumechukua cab tukakam tu kwa place to chill kwanza, mama nani apate something to eat. Mama Kevin, how are you feeling now?
Ah, saa hii afadhali nahisi nime have something, nimetumia kinywaji kidogo na kitu ya kukula. Nahisi mwili iko na nguvu kiasi sasa.
Yeah, by the way she was so tired And now at least she can smile.
Kabisa.
Hapa tuna Kevin bado tu ako zake zake. Lately tumeongea na baba Kevin na tumemreach out and I think tumtumia location afike place tuko, at least they can reconcile with the son juu for real, hata kama ni mimi naweza kuwa, and you people watu mko short tempered, you know how it goes, like mtu amekukosea hata huwezi taka kumuona karibu na wewe. So tunataka akuje kwanza we talk, ndo hata wakienda home kusikuwe na any big deal ama something bad. They have come from a long distance, then something like waende wavurugane kwa nyumba. We want to talk to him and we know what's going on. So sahii tunangojea baba Kevin, we know what's next. Yeah. Mama Kevin, how can you tell your son? How can you advise your son?
Kevin.
Yeah.
Mi hata sitakuita Kevo, mi nakuita Kevin. Wakati nilijifungua wewe nilikupea Kevin. Kevo hiyo ni jina yenu ya huko mtaa. My son, I love you so much.
Ah, mama nipende wewe, unipendange.
Nakupenda sana na nakutakia maisha mazuri, lakini tafadhali naomba tu si ubadilike mtoto wangu. Ni nini huwa sikupei?
Siwezi madha, siwezi.
Kama
Nishakuwa addicted madhe. Sasa badilikaje?
Hapana.
Yeah?
Hapana, nimekulelea kwa njia ya Mungu.
Njia ya God aje?
Kila kitu nakupea, eh? Hizo vitu natumia sijui ndazita mihadarati ama ni nini, unajua zitaendelea kukuharibu na zinaharibu maisha yako.
Mam, Ai, si kila mtu anakuwa na maisha yake mama.
Kijana wangu.
Wewe ulikuwa na maisha yako huko, mimi sikushindania na maisha yako. Na mimi niko na maisha yangu huku mam. Ni nini? Kuna shida hapo?
Kwa hivyo unasema, unamaanisha sifai kufuatilia maisha yako?
Si unafaa kunifuatilia lakini kweli madhe, si unaelewa tu.
Naelewa nini? Nielewe nini?
Nielewe madha.
Kevin, inafanya iwe difficult kwako kuchange.
Ai, siwezi juu. Madha yenye hata wewe uko majuu mam, si ulikuwa unatumia anything unadai hadi tei. Si ulikuwa na post hadi unanionyesha ukikunywa tei madhe ama ni aje? Ai.
Hata kama natumia, unatumia kwa wakati unaofaa, si wakati wowote.
Na kama mnyinyi naona mnatumia na huku niko free mama.
Ile wakati tu nimetulia kwa nyumba yangu.
Si wache nitumie hizo vitu.
Lakini mimi nimetumia, lakini sijaharibu maisha yangu. Lakini wewe maisha yako vile kulingana na vile nakuangalia tayari naona ushaharibu maisha yako.
Ah, mimi sijaharibika.
Lakini Kevin, do you know she's your mother? Kuna ile
Hadi sio unatumianga tei, si naona wewe unatumianga tei surely.
Hey, mtoto wangu, ile tu picha moja nilikutumia tu wakati tu tulikuwa kwa pate fulani ya babako.
Na si ndio si hapo sasa mimi niliona hadi mimi yenyewe tu ni kitu fine hadi mimi naweza tumia.
La.
Eh?
Mimi hiyo tu ndio wakati peke yake nilitumia kileo.
Eh. Ah, sikia sasa.
Si huwa situmii hata hapa Kenya ushawahi niona?
Ah, sijai kuona.
So hiyo wakati mmoja tu ndio niliweza kutumia kileo, lakini sijatumia kitu. Lakini sikue ati sasa mimi ndio nilikupea nini ruhusa ya kutumia vitu kama hizo. Sasa wewe umezidi.
Ah, sijazidi mara. Hadi umetumia hata nimetumia siku moja walai. Uone hadi niko fit, hadi niko strong. Si unaona mama?
Hauko fiti.
Yeah?
Hauko fiti.
Walai.
Si vile nilikuacha mtoto wangu.
Niko Uone baka nimekuwa hadi handsome.
Hey, hey.
Yeah?
Hizi.
Yeah.
Hizi. Subiri babako akuje.
Yeah?
Subiri babako kama atakuja utaona.
Kama unataka kuzinyoa?
Hizo tutanyoa.
Ah, hizi siwezi nyoa. Hizi siwezi nyoa madha. Siwezi nyoa, uone siwezi nyoa.
Hebu geuka, geuka hivi nione. Hebu tani hivi nione, angalia na huko nione.
Aje? Mam, niko fiti. Hebu ona venye nimekuwa hadi handsome walai mam. Cheki tu walai, niangalie tu. Cheki luku mam. Kutoka juu hadi chini.
Luku tu ndio unajua tu kupiga peke yake.
Walai mam.
Lakini hakuna kitu ingine umeweza kufanya katika maisha yako sahi.
Si niko fine, si luku bado nimeweza.
Hauko sawa, hauko sawa.
Yeah?
Hauko sawa.
Hamtani forgive walai.
Sioni.
Eh?
Sioni.
Kevin, do you know your father is on the way coming?
Ndio, ako njiani.
Mtabonga naye walai. Juu ni mama cheza tu chini.
Unajua tayari amekasha kasirika kabisa na unajua babako vile yuko.
Walai.
Yeah. Ah, sahii amepandwa na hasira nyingi sana.
Eh, manze jo.
Sijui how you utareact.
So nadai tufanyaje?
Mi sijui tutafanya nini. Wacha akuje.
Anakuja saa hii?
Ako njiani anakuja.
Aswacha akuja basi. Tasolve tu hii maneno.
Na manywele ndio hizo zenye umelea hapo hivyo kwa kichwa, Kevin.
Ai, hii ni siwezi ni Gen Z bana. Si Gen Z. Sawa.
Habari zenu?
Oh, mzuri. Welcome.
Huyu ni nini mbaya naye?
Hiyo ni yako, hiyo ni yako.
Hajaibadilika huyu.
Hiyo ni yako mzae.
Eh?
Salimia mokoro huko.
Yaani wewe nani unaambia unajaribu kuambia hivyo wewe?
Salimia mokoro huko. Ayo, salimia mokoro huko.
Hebu kaa chini. Kaa chini.
Nakaa chini, nakaa chini.
Ah ah.
Ni nini?
Unaona huyu mtoto wako bado hajabadilika.
Hey, Baba Kevin.
Eh?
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 Oh, ni vile siwezi badilika mzae.
Utabadilika ukifanywa nini?
Sawa, siwezi mzae, siwezi badilika.
Utabadilika? Huyu hata sijui hata nimekuja huku kufanya nini? Sijui nimekuja kufanya nini juu naweza mfanya kitu mbaya saa hii huyu.
Hey, Baba Kevo. Baba Kevin tulia. Tulia.
Utabadilika ukifanywa nini?
Siwezi badilika.
Na huyu ni nani nimepata nyumbani?
Oh, we have another visitor.
Aya.
Sasa, unaitwa nani?
Mzuri sana. Jennifer Mumbua.
Oh, so wewe ndio umekuja na baba Kevin.
Yes.
Mama, naweza malizia kaka juice ama?
Usitumie hiyo.
Nakunywa.
Yaani
Leta hii.
Nakunywa juice mama.
Leta, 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 leta Kevin.
Ai, acha hizo mama.
Ah ah. Leta.
Mama hadi ka juice dai nimalizie.
unaona leo huyu kijana sijui nimfanye nini. Huyu kijana
Ai, mama acha hizo walai.
Eh, tulia Baba Kevin.
umeona ametushindisha airport ona.
Eh, naelewa uko na hasira kabisa.
Eh?
Lakini kwa sababu ni mtoto wetu, ni vizuri tukae chini tuweze kuzungumza, tuweze kujua tutafanya nini.
Mzae hizo. Hizo mzae.
Karibu kiti.
Baba Kevin, hebu tutulie. Tujue what was the reason. Na tuambie kwa nini shida ilikuwa gani.
Karibu kiti. Acha tupee mgeni kiti pia,
Mimi nastuka sana.
tukijua ni mgeni wa nani ama ako hapa jinsi gani.
Nastuka sana, nastuka sana. Yaani huyu ni yule mtoto alishindwa kubadilika huko, kidhani amekuja nyumbani tunashindaga tukimtumia pesa, akituambia ameweka kazi, nimeenda nyumbani hadi gari hakuna. Sasa wewe utabadilika ukifanywa nini?
Hiyo ni yenu. Eh, simsovu na madha huko.
Nasikia venye ananiongelesha huyu.
Hiyo ni yenu.
Kevin, si ujaribu kuwa na heshima hata kama hauna heshima kwangu kama mama yako, patia baba yako heshima.
Hiyo ni yenu, sovini na mzae huko.
Naona ukienda Kamiti wewe.
Ah, siwezi enda. Mama si ako hapa.
Ka utabadilikia jela ni Kamiti.
Ah, siwezi enda.
Lazima utaenda Kamiti.
Mzae siwezi enda.
Eh,
Kevin, hata huwezi jihumble for one second after all you did to them at the airport.
Ai, mzae wapi? Siwezi. Labda useme mam, labda mam mzae ai. Hiyo ni yake.
namsikia?
Mbona una respect kwa
Namsikia?
Mbona hauna heshima?
your father?
Ah, mimi sitambui mzae, mimi natambua madha.
Ndakuachia mkae na yeye huku. Mi nirudi.
Hapana,
Mtakaa na yeye. Mimi mambo yangu kama huyu ataendelea hivi, wacha ifike mwisho.
hapana. Baba Kevin, usiseme hivyo kwa sababu we pia ni baba yake, na ukiwa mzazi, either ni baba ama mama, kuna role una play hapo.
Wacha ifike mwisho. Na nimekwambia wewe saa yote tutashindaga kitu moja.
So usiseme utaniachia mtoto. Mtoto ni wetu tukiwa wawili.
Mam nanipenda. Acha nimalizie yako kasoda walai.
So usikuwe na hasira sana, punguza hasira yako.
Kevin, hebu kwanza tuambie the girl amepatwa kwa nyumba ni nani?
Huyu ni nani?
Aha, atuambie.
Do your father and your mother have no idea about the girl?
Yeah.
Huyu ni mtu wa ama. Mtu wa ama.
Inamaanisha
Eh? Sini mtu wangu, ni mtu wangu, ni mali yangu.
meaning ah, your girlfriend ama your mali inamaanisha aje?
Eh. Huyu ni mtu wangu, huyu ni kaa wife yangu yani.
Wife?
Eh.
So tushaoa.
I don't have any idea.
Hiyo mambo yote hujui hivyo.
Anishaoa.
Yaani hizo muda yote pia we na ni wewe mnaongeanga naye zaidi ya kuambia.
Hajaniambia kitu yoyote.
Eh, huyu kasi Kamiti huyu.
Ah, siwezi enda Kamiti.
Mi ndamaliza ndamvunja hizi miguu.
Mzae siwezi shika Kamiti. Mama akiwa wapi?
Ah, ah, hata mimi nitakurushia mkono. Usiseme ati mimi unajua, wacha na hii soda.
Aseme hiyo. Mama acha nimalizie kasoda lai. Mama toka majuna uko mchana kasoda lai.
Sasa umekuwa Java wewe.
Umekuwa java wewe.
Ai, sina teremsha na kaya spray. Mama lai jo hadi mimi cheki hadi mimi ndio sina hadi kasoda lai mama.
Hebu kuwa na adabu. Sikukulea hivyo ukue hivyo.
Ona nywele hiyo ni nywele inakaa aje?
Nilikulea mtoto ako na adabu.
Ah,
Unaona mi nikikaa
Mimi unajua hata sikuona hizi vitu kwa
mzae, kwanza mzae,
unaona mi nikikaa hiyo
airport hizi.
mzae
nywele kama hiyo.
Hizi.
bwana kwanza venye mimi niko handsome wewe.
Wewe Wewe.
Yeah? Eh?
Wewe.
Cute boy manze jo.
Wewe. Wewe.
Hebu cheki.
Endelea hivyo.
Hadi na unipeleke salon.
Endelea hivyo na hizi ni hadi unakata ni nini hizo sasa ziko kwa hadi ni nini hizo?
Si ni Gen Z mzae. Si ni Gen Z.
Wewe.
Tutampeleka salon. Enda Shuko.
Kufanya nini? Mimi nikienda salon na wewe pia unaenda salon.
Na si ndio mama.
Eh.
But then niulize huyo hizi enda rehab juu I can see Kevin nikaa yuko sawa.
Huyu tumejaribu, hakuna kitu tujajaribu.
I'm speechless.
Huyu ni nini sasa tutamfanyia huyu? Wacha afunzwe na ulimwengu aende jela.
Ai manze mzae, sisi
Hapana, usiseme apelekwe Kamiti. Hey, uchungu wa mwana ujuae ni mama.
Unaona?
Mimi nasema kuhusu hiyo story ya Kamiti tuachane nayo kabisa, kwa sababu mtoto Kamiti huwa inapelekwa watoto wale watu ambao tayari ni magaidi. Huyu kijana wako Goja hajafika kuwa gaidi mkubwa sana, so ukimpeleka huko inamaanisha wewe amekushinda kama mzazi.
Wewe unasahau ndio tumrudishe huku kulikuwa aje?
Naelewa huko hakukuwa kuzuri.
Sheria ya kule ni angekuwa wapi huko?
Ninaelewa hakukuwa kuzuri, lakini
kwa hivyo huu ukimtetea unakosea sana, unakosea sana juu maisha yake ukiangalia, hebu angalia, hata ana afya, ni kama mtu wa kulangi, ni mihadarati tu anafikiria eh? Nywele sijui wewe.
Kwanza hii ndio imenishangaza hii.
Wewe
Kevin,
Lakini tutajaribu venye tunaweza, tujaribu tu kumsaidia, hata kama ni rehabilitation tutampeleka, ni sawa. Sasa hata tumekazia macho sana Kevin. Kuna mwingine hapa, huyu nimemuuliza, umesikia ameniambia sijui she's my girl, sijui she's my what.
Wangu madhe.
Si unasikia anasema shore. Wewe msichana, wewe ni nani? Tupe tuambie.
Kwani hujasikia kenye amesema?
Hebu kwanza tukae pale hivyo ndo tu nini haraka.
No, na amefunzwa hadi tabia ni huyu Kevin.
Hapa, usikalie simu. Chunga kalia simu.
Amefunzwa tabia ni Kevin na umemsikia?
Na wazazi wako wako na mdomo. Mmefunzwa tabia.
Hadi kubuy hadi iPhone.
Msichana. Hauna heshima.
Sasa hadi Kevin hawatambui nyinyi kama wazazi wake.
Hivyo ndio amekwambia. Wewe mahali umetoka na huyu mzee ama mahali unaishi na yeye, unajua amekwambia hiyo nyumba ni ya nani, nani amejenga?
Si ni kwangu. Babes, ni kwetu.
Ah, ni kwetu, Oski ni kwetu eh. Huyu ni mtu wangu.
Mimi nakwambia huyu Kevin atafunzwa ni ulimwengu.
Wanatu wawili ucheki. Mam.
Hata hiyo nyumba ndauza.
Ah, uzee hiyo ni yetu.
Baki hivyo.
Hiyo ni yetu mzae.
Huyu naende jela huyu.
Utaweka lawama.
Huyu si huyu hakuna haja ya kubembeleza.
Ama ni aje madha? Hiyo ni lawama.
Amekwambia ni kwake.
Hivyo tu, kabaridi tu. Ama ni aje mshore?
Amekwambia amejenga
Eh.
Ndauza.
makao yake ama ya wazazi wake.
Huko ndauza.
Huko ni
Babes, ni kwetu.
Nasikia?
kwetu mimi na
Hii heshima itaenda hivyo.
Oh, ni babe.
Huyu ni baby wangu.
Hivyo ndio mnaitana siku hizi.
Unajua mam jishe, huyu ni mshore wa ama.
Shore. Oh, shore ama sore.
Mshore.
Oh.
Eh, shore wangu.
Yeah.
Mtu wangu yani. Eh.
So umemwonyesha sisi pia hatudharau.
Eh. Ah, si hivyo. Si hadi uko na mtu wako hapo.
Na yeye ni sawa, lakini tunaheshimiana na tunaheshimu kila mtu.
Najua hii Kevin dating
Kutoka leo.
Wewe huyu mtu wako unasema umemwonyesha aweze kutukosea heshima.
Unasikia huyu utamtetea tena kutoka leo atatafuta kwake.
Ah, mzae.
Atatafuta Usijaribu kumtetea.
Hiyo ni hiyo mzae. Mimi sitamwangi mzae.
Utaanza kutafuta yako.
Ama ni aje?
Achana wao.
Eh? Eh? Ama unaonaje? Mam, unaonaje?
Tupu, hii ni stress.
Hata umekula bahati manzejo.
So Kevin huyu ndio umekuwa kukula naye do.
Ah, huyu manze, huyu ni mshore ameweza. Mali safi, usikii manze.
I am in fact doing you a favor by dating your son. Unadhani angekuwa wapi?
Angekuwa wapi?
Nani angemuitikia kumdate?
So unamdate uko afadhali ama? Si mnafanana naye?
Saizi ndio kesi hii ni maneno gani?
If you know hawezi date mtu mwingine, wewe unamdate inamaanisha hakuna mtu mwingine pia unaweza pata isipokuwa yeye.
Nakuuliza, hii ni maneno gani sasa?
So mnafanana, you are the same basket.
Mama, acha kuwa mkali hivyo. Huyu ni mtu ama nampenda namtambua bana. Wewe ni mali safi kaa wewe mam. Mshore wa.
Shore sijui sweetie, sijui what.
Shore, huyu ni shore wa ama.
Ah.
Sijui simu yangu msinipa sasa.
We, hebu nikuone. Sasa huyu ndio unaita so huyu kinyangarika huyu.
Wewe ni mali safi kaa madha.
We,
Ati umesema nini?
nimekuita kinyangarika.
Hey, babe.
Eh.
Ai, madharada.
Nini?
Lena nakwambia
Rada.
Nini?
ati unasimama
Ayo.
Nini?
Nasemaje mzae?
wewe nakwambia Lena.
Wewe, we na wewe.
Nasemaje mzae?
Wewe, we, we, wewe, we, wewe, we.
Mzae anasemaje? Nini wewe cheki, hebu kama tuende. Kama tuende.
Nyinyi.
Unaona venye hawa watoto wako huyu mtoto wako utatuonesha mambo mbaya. Eh? Eh? Hebu tuende.
Hadi mmenishtua. We.
Unaona?
What? This is the kind of kids we are raising.
Mtoto huo mtoto sasa atabadilika lini? Eh?
Woi.
This is the kind of kids we are raising.
Hapa tuko na mtoto.
Eh? Huo mtoto huyo nakwambia huo ndamaliza.
Tuko na mtoto.
Ndamaliza ama aende jela.
Sasa ako na mwingine, ameleta mwingine. Sasa ule pia sasa ndio mbaya, hata hana heshima kabisa. Mpaka umeona akitaka msichana kunishika nguo.
Wewe naona venye umelea mtoto wako, kila kitu akiitisha tumpatie, tumpatie.
Ah, usiseme nimemlea kwa sababu tumekuwa na wewe tukimlea.
Umeona matokeo, umejionea matokeo, umejionea matokeo, umejionea.
Sema tumemlea. Sema tumemlea. Sema tumemlea. Usiseme ati nimemlea. Sijakuwa peke yangu. Si unajua hivyo?
He,
Sijakuwa peke yangu baba Kevin. Ameleta mwingine anataka kunichapa.
kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Ah, mi hata sina nguvu hata kwa miguu.
Na saa yote unashinda unamtetea, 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 unamtetea.
Nimesikia, nimesikia. Sikia venye mnasema hapo. Cheki, ya mzae. Nimkuta huko na huyo mshore wako, sawa?
Eh?
Eh, nimkuta huko.
Wapi?
Kevin, do you know these are your parents and you're talking to them?
Acha hiyo nimekwambia, we cheki, nikukuta huko kwako.
Hivyo.
Uko unasema ni kwako, nikukute. Leo ulali huko, hadi wewe ulali huko.
Eh? Wapi? Nyumba yetu unasema usitupate?
Ulali huko, huko ni kwangu, sawa?
Kwenye nimejenga mimi?
Eh, huko ni kwangu, sijuanga tu hivyo.
Nyumba nimejenga?
Nakwambia huko ni kwangu, sawa?
Hebu achana na huyu mtoto, huyu mtoto achana yeye, huyu
Huko ni kwangu
Huyu ni mtoto nilibeba
achana na yeye, huyu
wewe,
miezi 9
achana
huko ni
huyu.
na yeye.
kwangu.
Wewe usistuke, wachana na yeye, ndakuonesha na usijaribu kuongea. Wachana na yeye.
We? Mi sijaiona hivi. Actually sijaiona hivi. Between all the disrespect, sijaiona kama hii. But why are kids behaving this way to their parents?
Hey.
Why can't we just respect our parents? What? Hey. Guys, tebu wacheni like hata sijui tujue nini next.
Unaona? Na yote nikishinda nikikwambia utajihakikishia.
Juu hadi wameambiwa asiende home. We don't know ataenda kuwafanyia nini. We don't know. Kwanza saizi Gen Zs have changed.
Wewe ndio unaniambia ati asiende nyumbani.
Like unaweza amka tu amalize from mother and the kids. What?
Huo nini hawezi hata wewe kufanyia?
He.